Jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa, kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sport Club akiwa anashuka dimbani dhidi ya RS Berkane. Mechi hii ambayo ni mechi ya marudiano inayokujia live kutoka kituo chako bora cha Kulfi Online TV. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe, ku turn on notification, kuwa karibu na simu yako ili kwenda kushuhudia dakika 90 za mtanange huu, huku Simba Sport Club akiwa ni mwenyeji wa mchezo huu, lakini RS Berkane akiwa ni mgeni kutoka kule Morocco. Mtanange huu basi unakujia hapa hapa ndani ya kituo chako bora kabisa. Lakini kabla hatujashuka dimbani kwenda kushuhudia mchezo huu ambao utakuwa ni mchezo mkubwa na mkali, huku timu zote mbili zikiwa zinatuniana vifua, lakini kama ilivyo kawaida ya Simba Sport Club wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Baada ya kupoteza mchezo wao wa kwanza wakiwa ugenini kwa mabao 2-0, leo Simba wanakuambia kwamba hapa kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa mechi hii ambayo inasadikika kuwa mechi kubwa na kali zaidi nitakuletea hapa hapa. Unachotakiwa tu kufanya ni kukaa karibu na simu yako ili kwenda kushuhudia mtanange huu. Lakini kabla hatujashuka kwenda kuzishuhudia zile dakika 90, nimepata taarifa kupiga story mbili tatu na makocha wa timu zote mbili, huku kila mmoja akituniana kifua na mwenzake. Lakini pia nitakuletea msimamo wa makundi katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia nitakusomea ile first 11 ya vikosi vyote viwili. Sasa tukianza na kocha mwenyeji wa Simba Sport Club Franco Pablo amesema kwamba kwanza awalike mashabiki wa Simba Sport Club kuja kushangilia na kuchukua ushindi wao wa magoli mengi yasiyokuwa na idadi, huku akisema kwamba japokuwa tulipoteza mchezo wetu wa kwanza huko ugenini, lakini leo kwa Mkapa hatoki mtu. Tuna uhakika kwamba tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Vijana wangu wamefanya mazoezi ya kutosha, hivyo wako fiti kalikiti kuhakikisha kwamba wanakabili RS Berkane. Tunaijua ni timu nzuri ambayo inacheza vizuri, yenye wachezaji wazoefu, wachezaji wa kimataifa, lakini hii haituogopeshi kabisa, kwani tuna uhakika tuko nyumbani na tutatumia uwanja wa nyumbani vizuri kuhakikisha kwamba tunaibuka na pointi 3 na kuendelea kuwa kileleni katika kundi D katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kocha Pablo ameongeza kwa kusema kwamba vijana wake wamepokea maelekezo mazuri, vijana wake wamefanya mazoezi ya mwili, ila vijana wake pia wako kamili kiakili. Vijana wake ambaye amewapa maelekezo na kusema kwamba watatumia mbinu za tofauti kuikabili RS Berkane, lakini pia formation watakayotumia leo ni kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Na akizungumzia hali ya hewa ya Tanzania anasema kwamba hali ya hewa ni nzuri, ya uwanja uko vizuri, hivyo kinachosubiriwa tu ni dakika 90 za mchezo huu kuamua kwamba ni nani anaibuka kidedea, lakini matumaini na lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea na pointi 3 ili tuendelee kuwa nafasi nzuri na kuendelea katika hatua inayofuata. Tukielekea kwa kocha wa RS Berkane ambaye ni kocha anajiamini sana, alikuwa na machache ya kusema kama ilivyo ada kwake. Kwa upande wake anasema kwamba hana uoga wowote kuhusu timu ya Simba Sport Club kwa sababu ni timu ambayo amecheza nayo mara nyingi zaidi, hivyo anawajua vizuri na anajua ni namna gani ya kukabiliana nao. Tumefanya mazoezi, tumekuja Tanzania, tumeona kwamba hali ya hewa ni nzuri ambayo inaridhisha, hivyo tutatumia vizuri hali ya hewa hii na uwanja huu mzuri kuhakikisha kwamba tunaibuka na pointi 3 kama tulivyofanya nyumbani na ugenini tufanye hivyo hivyo. Kocha amejinadi sana na kusema kwamba amefanya mazoezi na vijana wake wako vizuri kiakili, lakini pia na kimwili, majeruhi hana hata mmoja, hivyo atatumia wachezaji ambao wana uzoefu kuhakikisha kwamba anaibuka na pointi 3 katika mchezo wa leo. Lakini pia amewashukuru wa Tanzania kutokana na mapokezi waliokutana nayo, mapokezi mazuri na kuwakaribisha uwanjani kwenda kushuhudia mtanange huu ambao utakuwa sio wa kawaida, mtanange wa kutoa na jasho. Lakini pia kwa kapteni wa Simba Mohamed Hussein alikuwa na haya ya kusema. Amesema kwamba ni kweli anawajua RS Berkane, hivyo kualika mashabiki wa timu ya Simba Sport Club kuhakikisha kwamba wanakuja kuishangilia timu yao na kuonyesha umoja katika hili ili nchi iendelee kusonga mbele. Lakini pia Kapteni amesema kwamba nia yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaingia uwanjani wakicheza kwa umoja, lakini pia kwa ushirikiano kama teamwork, ili lengo lao kubwa likiwa ni kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Sasa zikiwa zimesalia dakika chache kwenda kushuhudia mtanange huu, ni kusomee tu ule msimamo wa kundi D ambalo kwa sasa RS Berkane akiwa anaongoza kwa pointi zake 6, huku akiwa anafuatia Simba Sport Club mwenye pointi zake 4, lakini pia USG akiwa na pointi zake 4, lakini nafasi ya 4 akiwa anaishika ASEC Mimosas mwenye pointi zake 3. Huu ndo msimamo wa kundi D. Sasa ina maana mchezo wa leo Simba Sport Club akifanikiwa kushinda atakuwa kileleni kwa pointi zake 7, lakini pia akilose basi itakuwa anabaki pale pale katika nafasi ya pili. Sasa upande wa vikosi vya timu zote mbili, ile first 11 ya Simba Sport Club kama ilivyo kawaida, goalkeeper akiwepo Aishi Manula ya Tanzania, lakini pia namba 2 ni Shomari Kapombe, namba 3 beki wa kuaminika Hussein, namba 4 ni Joash Onyango, namba 5 ni Kennedy, namba 6 ni Enoko, namba 7 ni Peter Banda, namba 8 ni Erasto Nyoni, huku John Bocco akiwa anaanzia ndani leo, lakini namba 9 ni Kanot, lakini huku akimaliza Sadio Sako. Na upande wa RS Berkane ile first 11, namba 1 atakuwepo Elaudadi akiwa anafuatiwa na Dayo, huku Frahane, lakini pia Alfahal, lakini namba 6 kule ni Haji, lakini akiwepo Muhammad, akiwepo Al Masaudin, lakini akiwepo Hausadadi, lakini pia Brandi, lakini pia na Fahal, lakini akimalizia Albahili. Hiyo ndio ile first 11 ya timu ya RS Berkane na ile first 11 na Simba Sport Club. Basi mimi nikualike uwanja wa BENJAMIN MKAPA kwenda kushuhudia mtanange huu ambao utakuwa sio mtanange wa kawaida, huku Simba Sport Club akipania sana kuhakikisha kwamba anaibuka kidedea katika mchezo wa leo.